Kwanza nianze kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Rais kwa kutupa fursa ya kuja kuonana na wewe uso na macho. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kupongeza sana kwa juhudi zako kubwa unazozifanya kuiongoza nchi hii na kuweka msimamo thabiti katika uongozi wa serikali. Napenda pia nikushukuru kwa kuanzisha utaratibu huu wa kukaa na wastaafu ili wasikilize nini walionacho katika nyoyo zao. Jitihada zako za kuimarisha vyuo vikuu, kupanua mikopo inayopatikana kwa wanafunzi wanaoingia vyuo vikuu ilikuwa ni uamuzi wa busara na nakupongeza sana kwa hayo. Tanzania kama nchi nyingine zote zinazoendelea zina kazi ya kupambana na mabadiliko ya kasi yanayotokea katika ulimwengu hivi sasa katika uwanja wa sayansi na teknolojia.